Na mtazamaji, leo katika eneo ama kaunti ya Kiambu kulikuwa kumeweza tokea tukio ambalo limeweza kushangaza wengi. Hii ni baada baadhi ya wafuasi wa mrengo Azimio la Umoja waliokuwa wameweza kuhudhuria rali ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye aliweza kuandamana na Bi Martha Karua akiwa mkuu wa chama cha NARC pamoja na mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Kwa kweli hivi sasa habari ambazo zimeweza kujiri ni ya kwamba waziri mkuu huyo wa zamani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuwaita maafisa wa polisi ambao waliweza kupiga bomu la kutoa machozi. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Kulingana na ripoti zilizotolewa na chanzo cha habari cha kuaminika katika taifa hili la Kenya, zimeweza kubaini ya kwamba waziri mkuu huyo wa zamani siku ya leo katika kaunti ya Kiambu ameweza kupigwa bomu ya kutoa machozi, yeye pamoja na baadhi ya wafuasi wa Azimio la Umoja waliokuwa wameweza kuhudhuria rali hiyo katika kaunti ya Kiambu. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuweka wazi ya kwamba polisi hao waliweza kuvuruga rali yao ama rali aliyokuwa ameweza kuitia wakazi wa eneo la Kiambu kabla ya maandamano makuu ambayo yanatarajiwa kutekelezwa siku ya Jumatatu. Ila kutokana na tukio hilo ambalo limeweza kutokea kaunti ya Kiambu, waziri mkuu huyo wa zamani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuapa ya kwamba hataweza kurudi nyuma na kauli yake aliyoitoa hapo awali, huku akibaini ya kwamba siku ya Jumatatu yeye pamoja na baadhi ya wakuu kutoka mrengo wa Azimio la Umoja wataweza kuongoza maandamano hayo kuelekea Ikulu kuanzia saa 12 za asubuhi. Je, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.